Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri Manukato ya Sifa, ambapo unapata wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu kutoka hapa hapa Manukato ya Sifa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Leo moja kwa moja ninakwenda kuzungumzia kwa habari ya madhara ya kutoa mimba. Naomba unisikilize. Inawezekana ukawa wewe ni binti, ukawa ni mama, pia hata kijana wa kiume unanisikiliza. Leo nakwenda kukuelezea madhara ya kutoa mimba. Kwanza, kitendo cha kutoa mimba ni umeua, cha kwanza hicho. Kitendo cha kutoa mimba cha pili, umemwaga damu isiyokuwa na hatia. Kwa hiyo sasa unapotoa mimba au unapomwaga damu isiyokuwa na hatia, yani unapotoa mimba ni sasa umemwaga damu isiyokuwa na hatia. Kwa hiyo sasa kwenye ulimwengu wa roho ni nini kinafanyika? Ile damu itadai. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 Biblia inatueleza kwa habari ya Kaini na Abeli. Kaini alimuua ndugu yake Abeli akamwaga damu isiyokuwa na hatia. Ile damu ilimdai. Ile damu inaenda kulilia mbele za Mungu, inaenda kulia mbele za Mungu, inadai kisasi. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wapo watumishi wa Mungu, mitume na manabii waliuliwa. Biblia inasema pazia la mbinguni lilipofunuka zikaonekana roho za watu waliochinjwa kwa ushuhuda wa Yesu Kristo, damu zao zikidai kisasi, zilipiziwe kisasi kwa waliowatendea mabaya. Kwa hiyo sasa unapotoa mimba au unapomwaga damu isiyokuwa na hatia, ile damu lazima idai kisasi juu yako. Kwa hiyo sasa nini kinafanyika? Shetani anapata uhalali kwenye ulimwengu wa roho, anapata uhalali mbele za Mungu wa kukupinga wewe. Kwa nini nasema hivyo? Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa Petro kwamba tuwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi ni kama simba na unguruma. Mshtaki wetu ni Ibilisi, anatushtaki kila siku. Yaani kila siku itwapo leo, shetani yuko mbele za Mungu anatushtaki. Kwa hiyo kama mtu unatenda uovu, unatenda dhambi, hasa hasa kama umetoa mimba na ukamwaga damu isiyokuwa na hatia, ujue ile damu inadai kisasi. Kwa hiyo mtu huyo atakutana na madhara yafuatayo. Dhara la kwanza, uchumi unafungwa. Kama wewe ni mwanaume mlishauriana na mwanamke mkatoa mimba kwa pamoja, mwanaume uchumi lazima ufungwe. Wewe binti utapata tabu sana kupata mtoto, au utapata tabu sana kukaa kwenye ndoa. Yaani ndoa yako itakuwa na changamoto sana. Cha kwanza, ile damu unapoimwaga, ile mimba inapotolewa, inategemea unaenda kuitolea wapi. Malango ya kuzimu yapo tayari kupokea ile damu, wafunge uzazi wako, wafunge kizazi chako, wafunge ndoa yako. Jaribu kuchunguza, wapo watu wengi ambao walitoa mimba, mwanaume na mwanamke wakashauriana. Leo hii wanapitia kwenye kipindi kigumu cha kindoa, wanapitia kipindi kigumu cha uchumi, wanapitia kipindi kigumu cha kuolewa. Ninakushauri binti, usijaribu kutoa mimba. Ni bora hiyo mimba ukailea na huyo mtoto kamlea kuliko kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Ninakuhakikishia hiyo damu itadai kisasi mbele za Mungu, itadai malipizo, itadai kisasi. Wapo watu wengi hawaelewi kwa nini hawaolewi. Wapo watu wengi hawaelewi kwa nini uchumi wao unapata shida. Wapo watu wanaoshangaa mbona sipati mtoto. Kumbuka ulimwaga damu isiyokuwa na hatia. Mungu anawekaje kiumbe ndani yako, wewe unakwenda kukitoa? Kwa hiyo haina haja ya wewe kuzaa, kizazi kinafungwa. Adui anapata uhalali wa kukuzuia usizae. Ile damu inadai kisasi, na watu wengi hawajui kwa nini. Sasa wafanye nini? Ukishagundua ulishawahi kufanya jambo kama hilo na ukafanya kosa kama hilo, ndugu yangu, acha ubabe. Kukemea kwa jina la Yesu haitoshi tu, lazima ukubali kuingia gharama ya kutubu. Lazima uingie gharama ya kutubu na kujuta kwa nini ulifanya hivyo. Sasa basi, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ni damu inayonena mema kuliko damu zingine zote, lazima uende magotini kwa Mungu, uombe rehema, utubu mpaka uhakikishe amani ya moyo, au Mungu amekusemesha kwamba nimekusamehe mwanangu. Vinginevyo utapitia kwenye kipindi kigumu, kwa sababu kumwaga damu isiyokuwa na hatia ni jambo ambalo linamchukiza Mungu, maana Mungu anachukia. Biblia inasema Mungu anachukia kumwaga damu. Mungu anasema ninachukia kuona damu inamwagika. Kwa hiyo kama ulifanya jambo kama hilo, jua kwanza ulimkosea Mungu, ulimtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo sasa hakikisha unaenda mbele za magoti, unatubu, unamlilia Mungu, Mungu nisamehe. Ndipo utakapoona milango ya uchumi sasa inafunguka, ndipo utakapoona sasa ndoa yako inapata kibali, ndipo sasa utakapoona uzao wako unafunguliwa. Vinginevyo ile damu itaendelea kuwa kikwazo kwako na utapita kwenye kipindi kigumu. Lakini sasa Neema ya Mungu ipo, una uwezo wa kwenda kuomba msamaha, ila ole wake, maana yake Mungu haziakiwi. Kama unafanya hivyo, unafanya makosa ili unatubu, ole wako, Mungu haziakiwi.